Na mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya pili ya Asubuhi Njema, ambapo tunaangalia leo kwa uzito wa juu katika magazeti. Moja kwa moja gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa kwanza. Mangula ataja sifa 13 mgombea urais CCM. Membe asema sina undugu na JK. Mpina aonya atashangaza watu wengi. Ni habari hizi katika ukurasa wa kwanza gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Habari Leo. Mangula ataja vigezo 13 vya urais, wagombea urais wafikia 22 na wengine wengi bado wameminika Dodoma. Membe achukua fomu, Mahiga Mpina waingia kwenye kinyang'anyiro. Habari nyingine, Kikwete aagwa kifalme Uholanzi. Kodi ada za ardhi zapunguzwa. Moja kwa moja sasa ni gazeti Mtanzania ukurasa wa kwanza, wagombea urais vikumbo kila kona. Lowassa apata mapokezi makubwa Geita, azoa wadhamini 3,000. Mangula asema matendo ya Watanzania yanarekodiwa. Membe asema hana undugu na Rais Jakaya Kikwete. Habari nyingine, Dr. Slaa asaka ubani wa urais Ulaya. Naelekea gazeti Tanzania Daima katika ukurasa wake wa kwanza hapa, kuelekea Oktoba, mawaziri wasaka urais CCM wakacha bungeni. Waziri Mkuu Pinda hajaonekana wiki tatu, wanaokaimu nafasi yake nao hawapo. Lukuvi atafuna mfupa uliomshinda Tibaijuka. Moja kwa moja sasa ni gazeti Jambo Leo, vita uraisi CCM ya hamia mikoani, wagombea wapigana vikumbo kusaka wadhamini. Membe Mpina wachukua fomu Dodoma. Serikali yapunguza kodi ada za ardhi. Mangula amtaja rais ajaye. Na sasa ni gazeti Zanzibar Leo, Dr. Shein abainisha siri kuwepo GNU. Waziri avujisha sababu kutelekezwa ZanID. Lowassa akomba wadhamini Zanzibar. Moja kwa moja sasa ni gazeti Tazama Tanzania ukurasa wake wa kwanza, makada CCM waanika udhaifu wa Lowassa, mbio za urais za vuruga vyuo vikuu, wanafunzi sasa wachochewa kugoma. Naelekea sasa upande wa gazeti Majira katika ukurasa wake wa kwanza, mrithi wa JK 2015, mbio za urais CCM za mshtua Kahama, ashangazwa na utitiri wa wagombea, adai wengi hawajui uzito wa kazi hiyo, amtaja mgombea anayestahili kupita. Tibaijuka azomewa mbele ya Kinana, sifa za rais ni hizi. Hii ni kauli ya Mangula, awapiga stop wagombea urais. Naelekea gazeti Uhuru ukweli daima, mbio za urais 2015, wagombea CCM waweka rekodi, kata tatu za punguzwa, mji mpya wa Kigamboni. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa kwanza, Wasira mla rushwa, habari kubwa imeandikwa hapa. Mahakama ilimtia hatiani akapoteza sifa za uongozi, yathibitika amelidanganya taifa katika mbio za urais. Wakili wa jaji Warioba aeleza kilichomponza Tyson. Moja kwa moja sasa gazeti Raia Tanzania ukurasa wake wa kwanza, Kikwete si ndugu yangu, hii ni kauli ya Membe. Lowassa Wasira wagongana Zanzibar. Mangula afichua atavyopiga panga. Na sasa moja kwa moja ni gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa, Ikulu yasisitiza kuendeleza maadili. Na elekea sasa gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa kabisa iliyoandikwa hapa, serikali yapunguza gharama za ardhi kwa 50%. Na geukia nyuma katika magazeti haya kuangalia habari za michezo, nikianza na gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa mwisho, Makata ajiunga Kagera Sugar kama kocha mkuu, ndio habari kubwa ambayo imeandikwa hapa. Na upande wa gazeti Daily News ukurasa wa mwisho kuna habari inasema Stars iko tayari kuwakabili mafarao. Naelekea sasa gazeti Raia Tanzania ukurasa wa mwisho, Yanga yaanza kujiwinda Kagame Cup, Ethiopia yaikacha Taifa Stars. Moja kwa moja sasa gazeti Jamhuri katika ukurasa wa mwisho, tuahirisha usajili ligi kuu. Na gazeti Uhuru ukurasa wa mwisho, Simba Messi kikangoni leo, Stars kamili kuivaa Misri. Gazeti Majira ukurasa wake wa mwisho, Stars kamili kuwavaa Misri AFCON, wapiga mazoezi ya kufa mtu Addis Ababa. Na elekea sasa gazeti Tazama Tanzania, Ronaldo atawika mbele ya Rafa Benitez, ni swali hilo. Naelekea gazeti Zanzibar Leo, mjini Magharibi, bingwa riadha Tanzania Balozi Seif ataka riadha ichezwe kisayansi. Gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa mwisho, Simba Singano barazani, kocha mpya kuwasili kesho, Yanga yaanza mazoezi da, mapokezi Barcelona funga kazi. Na sasa ni gazeti hili linaitwa Tanzania Daima, Kim awatoa jasho Simba, TFF yakoleza kasi ya mapro Yanga. Moja kwa moja sasa gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwisho, Mkude kumfuata Ngasa South, mbivu au mbichi sakata la Messi Simba hadharani. Naelekea gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mwisho hapa, Simba yapata kocha mpya, TFF kuwaweka kitimoto Simba Singano leo. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa mwisho, upangaji matokeo unavyolitafuna soka la Tanzania, sehemu ya pili, ripoti maalum. Wakili Ndumbaro aandaa bomu TFF, mbivu mbichi za Singano kujulikana leo. Na sasa ni gazeti linaloandika habari za michezo, gazeti Bingwa ukurasa wa kwanza, Tambwe au Nguruma asema Simba wamlete tu Mavugo waheshimiane. Man United noma yazipiku Madridi Barcelona kwa thamani duniani. Siri ya Okwi kutemwa The Cranes inapatikana katika ukurasa wa pili. Mavugo aifufua jezi ya Gundu Msimbazi. Ukurasa wa mwisho gazeti Bingwa, noma sana Arsenal 2015 2016 weka mbali na watoto, Wenger kuongeza vifaa Emirates, na kuna kikosi hapa kimeweza kuwekwa. De Gea nataka kwenda Madridi. Hizi ndizo habari za michezo na burudani, gazeti Bingwa. Kufikia hapo, mtazamaji, ndio mwisho wa kipindi hiki cha Asubuhi Njema.